Semere mkolonda hara kwingilila hano hokuji kwingila hano
Ingileza yako.
kwingile ikigembe namambe ya kigembe kiki bali makale jogi bakira bana endo mshukuru ende ki baga nagaji ndakora n'abandi baza kwita twamanya abantu bamwita wamanya maisha gege bandu bita wahuda ndekati makuzi kumalizire hano no
Mm. Eh. Mm. Eh. Mm.
nali makobola ndagoza zize ania shabataga mu biro kiko ndabatage habondo hande hara
Eh. Eh.
kutange
Eh.
ziza wadekera kwiza ibintu iboko nyuma hano. Bete kumbulie embulie era ndahebega vege hanu ejikoni na kanisa ya pambe mbu no koze kobe guro musunzo okoeni nena girambe genda gira da lakini ku ebindu byali binyemereza ndi noho ali guno mutere gwa nanzi sasa gino no ayi gino
Mm. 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 Eh.
ayi beku ndi nalyo no
Eh.
ibe nyingi mugubu
Ambazo.
kobe akuze kuya hano haya kotemere no hori
Mm. Mm. Ah, ambazo.
ado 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 amba nukanduri kagenda era kongo paka unacheza na sisi sana cheza ndaya kali ng'ombe nakwera banga kaboya bako wala kuda. Mimi naitwa Teresa Kamonya.
Mhm.
Baba alikuwa anaitwa Solomon Barusi. Nilitoka Mambai. Nilisoma Mambai kirasi ile ya watoto primary.
Mhm.
Halafu tulikuwa tunasoma hapo kidogo kufika standard 2. Nilienda Kigama.
Mhm.
Soma Kigama, siku ile tulikuwa tunafika standard 4. Halafu tena tunaruka. Nifika standard 4 tukafanya mtihani. Tukaenda Kaimosi kufanya mtihani. Tulikuwa na ndugu yangu. First paper ndugu yangu alianguka na mimi nikapita. Akafukuzwa kwenda nyumbani, mimi nikalala nikangoja ligara lya kabi seconds. Nini la pili. Alafu tukafanya mtihani ya pili, tulilala. Alafu tukaamka asubuhi, tukakunywa chai, tukaanza kufanya mtihani ya kuona atapita, achukuliwa kwa asome. Basi tukafanya kama hivyo, nikapita mtihani. Basi tukafanya mtihani, tukawa tu huko tungoje. Wakasema hawezi kwenda nyumbani mpaka mngojee matibu libarangani Luswahili Lusongo lizazi ni Luswahili majibu na ile tutamletea mwende nalo nyumbani, alafu mnaonekana nyinyi ndio mtarudi kwa Kuingia kwa masomo hapa mwaka ujao. Mzee wangu alikuwa Joel Lavatsa. Na Lavatsa alikuwa anasoma Nyang'ori. Kutoka huko, na mimi kutoka Nyang'ori, mimi nilikuwa nataka niende kosi ya wali windo no Alafu yeye akasema, "Ah, nataka mama ako nyumbani peke yake."
Walimu.
Lavatsa alisema nina mama peke yake, wacha afanye. Tukitaka kuishi tutapata mtu analinda mama, nitampatia kazi ya kufanya. Nilisoma Kaimosi mpaka nikafika sasa ni form 4. Alafu
Rudi nyuma.
kuja hapa, nilikuja hapa mwaka wa 52 kuwa na watoto 7, mmoja kakufa, nikabaki na 6, wavulana 4, wasichana 2. Watoto waanze kukua wakubwa, na madui nao wakaingia wakaua my ex, my husband, bwanangu wakamuua. Alikuwa anafanya kazi Kericho. Kutoka Kericho arudi Nairobi, maadui wakamnyang'anya gari yake, wakamuua, wakamtupa kwa mulimo nikindiki.
Msitu.
Alimaliza humo miaka 17, alafu akawa mzungu wa ng'ombe alikuwa anachunga, akamfuata, akakuitia, kukaenda kukamleta, kukamzika.
Jina naitwa Peter Lavatsa Kaboya, kwa jina nyumbani naitwa Jogoo. Huyu mama tuko naye tunamshukuru sana, ametulea kutoka kama mimi ni fifth born of the family, na bwanake alikufa 1965 65. So from that time he has been ametulea vizuri kwa njia nzuri sasa mpaka pahali tumefikia. Tunampa shukuru na tunamlea kwa njia ya amani, hatutaki akose chochote. Kwa jumla sisi tuko watoto wa saba, mmoja alikufa na ako na wajukuu na vijukuu kadhaa. Some of the vijukuu wajukuu wake wako ng'ambo na pia wanatumanga salamu na chakula pia kumsaidia hapo. Mimi nilihama kaenda huko Kakamega, lakini kila nikikuja kutoka Nairobi nakuja kumuona kila wakati. Ile kitu tunampatia pongezi ni kwamba bwanake alikufa 1965. Vile walienda kotini aliuawa, vile walienda kotini alikuwa able ku identify viatu ya bwana yake. Ile mabibi tunaoa siku hizi hawawezi. Walimwekea, alikuwa kotini na mmoja of the one of the suspect alikuwa amevaa viatu ya babake. Sasa bwana yake akasimama akasema hizo viatu ni za bwana yake. Sasa hizo koti ikasimama, wakaenda kwa parade, wakampatia viatu 100 na alikuwa able kutoa viatu kama hizo, na hiyo kesi ilikuwa inafanywa na wazungu. So far ni hiyo tu, tunamshukuru na tunamwombea maisha marefu. Juzi tumemfanyia sherehe ya kuretire from church, is 90 years old, na alifurahi sana kwa hiyo maneno yake ya kanisa. Tulikuwa na visitors akina Honorable Beatrice Adagala, ule watu wa Vihiga tunasema tafadhalini, tunaomba turudishe huyo mama kama women representative wa Vihiga. Tutapiga kura kwa njia nzuri, na mimi kura yangu na familia yangu lazima tupatie huyo mama, na tutajaribu kuongelesha watu vile amekuwa nguvu yetu kwa hii, na alijaribu kutuongoza kufika hiyo kanisa. Pia Honorable Goi alituma bibi yake, na vile tunaona pia tunataka tumtafutie aingie hiyo kiti yake kubwa ya kuwa gavana.
Ndugu Alikuwa anafanya kazi Nairobi, mwingine Kaimosi, na ile msichana dada yangu amekufa juzi, alikuwa amekuwa na walimu, wakanisaidia kungoja hao watoto, tunawasomesha. Tulikuwa tunashikana na mama wa Mambai, mama wawili, akaniambia ukuje tufanye kazi hii, watoto watasoma. Tukaanza kufanya biashara ya kupeleka mandizi, maharagwe, nini Nairobi. Na huyo mama wa mama wazee akasema ukiingia kwa mama hawa wadogo watakupoteza, watoto watasoma. Basi tukashikana nao wamama wana nyumbani Mambai, vile tulikuwa tuko vile tulioana, ai, tulikuwa tunapenda maisha yetu, iko samaki, iko nyama. Baba watoto alikuwa nafanya Kisumu, anakuja na nyama, anakuja na samaki, anakuja hata uone, anakuja na hata kipata kunde na mnenda. Alikuwa anachanganya vyakula, hata kukosa kula hivyo vyakula. Ukiolewa nyumbani kwa watu kama mama yako, usimfanye awe kama ng'ombe. Iliza kuchukua mama kuja kama mama yako kabisa, kwa sababu ndiye amekuwa mama yako. Basi kama mimi nilikuja hapa Lavaza hapa kukuwa na mtoto wa kike, watoto wao walikufa, watoto wote ine. Mama yao alizaa watoto wasichana ine, na huyo alitoka tu bila nake kuduka bado kuwa tayari. Sasa wakawa tu na wasichana vijana tatu. Wa kwanza akaoa anaenda Igunga, wa pili akaoa anaenda Wamage. Sasa Lavaza naye akaona na mimi nimebaki peke yangu, Senga ako hapa, akamtuma kuja nyumbani, na mimi nilikuwa nawacha nimemaliza chunka nini, kwa niende kuchukua kosi ya nini ya walimu. Sasa niona Senga kanakuja, naambia wazazi wangu kuna kijana anaitwa Lavaza, baba yake anaitwa Jega, wanataka mapatie mtoto hapo. Amebaki yeye mwenyewe ataenda kufundisha kwa sababu mama yake hana mtu. Tuwa tunalima first, tukiwa tunajiunga mama karibu hata 10. Asubuhi tunapiga chai asubuhi, watoto wanakunywa, tunatoka tunaenda kulimia kama wewe. Kama tuko 10 tulikuwa tunalima wisore, tulikuwa tunalima mara mbili kwa siku, kwa siku, kwa siku.
Then akorore limu omukubiza ekibi.
Tulikuwa tunaenda asubuhi tunalima, tunafika saa 7 tunakuja kupikia watoto, kwa sababu hakukuwa na watoto wa kunyonya. Tulikuwa tunapiga watoto chakula lunch, tena saa 8 tunasema tunatoka huko saa 11. Tulikuwa tunalima mara pili, tulikuwa tunaiti feast. Kile bibi kuja nyumbani kuona ni gani, hiyo ni siku ya kwanza nyumbani kwetu. Bali baromba ku endinda hibazezanga buli juma buli Friday.